Nje. Ninakata connection. Kila nguvu ya masaidiano ya kichawi ninaikata. Naikata. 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 Naikata kwa upako wa jina la Yesu. Weke chini. Kabila gani wewe mtoto? Makonde. Eh?
Ndiyo.
Una miaka mingapi?
17.
17. Umeanza kufanya ukazi wa uchawi ukiwa na miaka mingapi?
Miaka 8.
Ukiwa na miaka 8. Miaka 8. Ulikuwa unachukuliwa tu au ulikuwa unaambiwa nunuka nenda kafanye hivi?
Nilikuwa nachukuliwa bila kujijua.
Ulikuwa unachukuliwa bila kujijua. Umeanza kujijua ukiwa na miaka mingapi?
15.
15. Ukaanza kushika mstari mwenyewe mwanangu, unapiga gia. Mtu akikuchukiza mchana huko unafanya nini? Yaani mtu akikuuzi. Usiogope. Mungu anataka akuweke huru. Wala usiogope. Ninavunja roho inayokutisha katika jina la Yesu. Ninavunja mawasiliano kwa jina la Yesu. Mtu alikuwa akikuuzi unafanya kama mtu akikuuzi
Tunamwendea usiku.
unamwendea usiku. Wala usiogope, na kuongea huko free kwa Yesu ni raha. Ukienda nyumbani kwake unafanyaje huyo mtu?
Tulikuwa tunaenda kama yeye mchana alikuwa amekera.
Amekukera mchana.
Ukienda kule, maana unaenda kule na midawa dawa ya uchawi.
Unaenda nini?
Na dawa.
Na dawa yeye. Hiyo dawa unafanya nini sasa?
Ukienda kule ile dawa kama mfano amelala, unaweza ukamwambia ukamfanya chochote kile unachokitaka.
Ukamfanya chochote unachokitaka. Mnaona asubuhi mnaamka mizigo mpo. Ukafanya chochote mnachokitaka. Oh, wengine mnabakwa usiku. Mnabebeshwa kama mapuni. Mwanangu. Mweze kukaa huko kwenye upande huo na kwenye upande huko wa Mungu. Kitu gani kilikuvutia kuja kanisani? Kuja kanisani, kitu kilikuvutia?
Kitu ambacho kilinivutia kwa sababu zile nguvu za giza zilikuwa zinanitesa.
Zinakutesa. Zinakutesaje?
Yaani kuna kipindi unaweza ukakaa hivi ukawa unaumwa tu.
Unaumwa.
Ndio, alafu sometimes unaweza ukaamua labda sijui ukaamua na ile sijui mtu wa kumuua unampata wapi labda.
Unaambiwa ukaue na hujui mtu wa kumuona mpaka wapi.
Ndio.
Kwa hiyo mawazo unakaa nayo tu mwanangu, hujui utaua lini. Na hizi ajali kwa mnafanya kufanya ajali mtu apate ajali mnafanya.
Yaani kama kusababisha ajali za barabarani. Kwa mfano unaenda pale Mbeya, yaani kabla gari, kabla gari haijafika mbele ya gari.
Mbeya. Mbeya. Mbele ya gari. Mbele ya gari unafanya.
Kama yule dereva unachukua labda unajibadilisha, unachukua sura labda kwenye familia yao.
Unachukua sura kwenye familia yao.
Ndio. Unasimama pale mbele, yeye anaona kama labda tuseme labda mama yake. Sasa yeye akimwona mama yake lazima atakuwa na uchungu, atampisha.
Haya uchungu. Atampisha pembeni.
Ndio.
Madereva mpo.
Na akikwepesha pembeni pale lazima ipate ajali gari.
Yaani lazima nipate ajali. Ndio maana hizo madereva mnasema nimeona mtu sura ya mama pembeni, kumbe ndio mwanzo. Kisha mtu mnafanya nini sasa? Akishapata ajali dereva, mlikuwa mnafanya nini?
Kama akipata ajali kama umwagizwa damu mfano,
Sasa kama imemwagika chini unaitoaje hapo?
unaichukua kimuujiza.
Kimiujiza unaibeba. Bwana, unaichukua hiyo damu.
Muujiza, si unajua kule mambo ya dawa dawa ndo.
Dawa zinafanya kazi. Kwa hiyo una kati ya Yesu na shetani unamtaka kwa hiyo shetani unamtumikia tangu ukiwa una miaka 8.
Yes.
Unamtaka Yesu kabisa.
Ndio.
Niliwezeshwa ilizi na nililishwa nyama
Ulimezeshwa ilizi na ulishwa nyama. Nyama ya mbuzi au ya kondoo?
ya binadamu
Nyama ya binadamu. Ikiwa mbichi au ikiwa imeshaiva mwanangu?
mbichi.
Mbichi. Kama mtu ni mlokole, mnamfanyaje mlokole kumuingia? Maana walokole na mapepo, inakuwaje mnamuingilia? Mlikuwa mkiwaingia, mnafanikiwa kuwaroga.
Kuna walokole wengine ambao wana imani haba, wale pale ndio ambao yaani unaingilia tena faster.
Walokole wenye imani yako inamaanisha nini? Kwamba wale ambao kwa shetani wanakupenda, kwa Mungu anakupenda, au aina gani?
Ndio, yaani kwa Mungu wapo na upande mwingine kule wanaenda.
Kwenye nini? Kwenye waganga.
Ndio kama kwa waganga.
Wanaenda kwa mlokole pia kanisani yupo, kwa waganga yupo. Sasa mnamuingia, mnafanya nini? Mnafanya nini mpaka muingie?
Kwa sababu yule anakuwa hana imani kamilifu. Yaani hajulikani yupo upande gani. Yupo kwa Mungu au yupo kwa shetani. Kwa hiyo yupo katikati.
Wao basi. Na wengine wapi ambao mnawashindwa kuwaingia, wa aina gani?
Kama walokole wale ambao waliokuwa yaani wana imani kamili, ambao yaani hawahangaiki.
Ni imani kamili. Sasa wewe mwanangu, kupaa ulikuwa unapaaje? Achana na walokole kamili. Wewe ulikuwa unapaa, kupaa unapaaje? Wewe sasa kuna stage nyingi kule za kupaa. Zilikuwa nyingi kwenu. Kuruka unarukaje?
Yaani kulikuwa unarukia kwenye ungo.
Kwenye ungo. Wewe nani ulikuwa unakaa? Peke yako au? Unakuwa ngapi?
Tunakuwa wengi.
Ungo. Ungo mdogo unakuwa. Sasa mnene kama wewe unapandaje mwanangu? Mnene kama Pastor Grace hapa anapandaje ndani? Au mnasimama au mnakaa?
Tunakaa.
Mnakaa. Nani anaendesha sasa? Wewe ulifika kiwango cha kuendesha?
Mwanzo, kipindi cha mwanzo ndo nilikuwepo hivyo.
Ulikuwa unaendesha.
Maana baada ya bibi yangu kufariki ndio ambapo nilikuwa nimerisishwa hivyo.
Ulianzisha uchawi wa bibi yako. Kwa hiyo unapiga mkono mwanangu. Unakwenda kuona asili ulikuwa na uaua sana. Kama mtu amekuzingua tu. Na kwa nini wale kina mama mimba zinaharibika? Mnafanya nini mpaka mimba zinaharibika?
Wale kina mama ambao mimba zao yaani sio zinaharibika, yaani wanatoa.
Wanatoa.
Ndio.
Haziharibiki, wanatoa wenyewe.
Sio wenyewe.
Mlikuwa mnatoa.
Ndio.
Mnatoaje sasa mwanangu?
Yaani kama mfano mama mjamzito, yaani kishalala pale kitandani. Yaani pale ukishamwekea tu, maana kuna unga mweupe.
Una unga mweupe.
Ndio. Unaweza ukamnyunyuzia pale ukamtoa ile kiunga ukamwekea kitu kingine.
Ukamwekea kitu kingine. Kwa hiyo anaona mtoto, mbona unalia, umezifanya nini nyingi mwanangu nini? Usilie, umepiga ngapi kama hizo? Mbona unalia? Umetoa ngapi hizo mimba kama hizo?
Mimba nimetoa nyingi tu.
Nyingi. Uko unachomoa. Nataka mimi tushindane sasa hivi. Kaa kwenye anga yangu, nikae kwenye anga yangu.
Hapana, siwezi.
Kwa nini huwezi?
Nataka kumtumikia Yesu.
Nataka kumtumikia Yesu. Nataka mimi tushindane sasa hivi. Kaa kwenye anga yangu, nikae kwenye anga yangu.
Hapana, siwezi.
Kwa nini huwezi?
Nataka kumtumikia Yesu.
Nataka kumtumikia Yesu. Unatakiwa usome, unasoma wapi? Shule unasoma. Umemaliza kidato cha ngapi? Cha 4. Ninaenda kuvunja nguvu ya kichawi. Bibi yako anaitwa nani aliyekufa?
Fatuma.
Fatuma. Mlikuwa mnatumia jina gani kwa uchawi wenu? Mizimu ya kwenu.
Jina la kwangu Fatima.
Haya. Naachilia mafuta haya kuvunja covenant, agano lolote, agano la nyama za watu, alilolishwa nyama za watu, damu za watu, agano la damu, agano la damu, agano la nyama, nyama za mtu, Mtoto mchanga, iwe mtoto mkubwa, mimba changa, hilo agano leo nalivunja. Nalivunja hilo agano. Nalivunja hilo agano. Nalivunja huo mkataba ulikofanyika tangu akiwa na miaka 8, iwe miaka 7, iwe mlichukua tangu akiwa mimba, mkaingiza uchawi akiwa tumboni mwa mama yake, ili kufanya ibada za kichawi, kufanya ibada za kuangamiza wengine, mpaka leo kumaliza form 4. Ninaachilia mafuta haya kwenda kuteketeza na kuvunja huo mkataba na kila nembo alizokuwa amewekewa, alama, mihuri ya kichawi, mihuri ya kupaa, nguvu za kupaa, nguvu za kuroga, nguvu za kulaani watu wengine, leo nazivunja kwa upaa kwa jina la Yesu. Rabasheketeke sikata rimashandelebosikata. Ninaachilia upako wa kuvunja hiyo madhabahu, upako wa kuvunja hiyo madhabahu, upako wa kuvunja hiyo madhabahu. Navunja kwa jina la Yesu. Niinue juu. Navunja kwa jina la Yesu Kristo. Napiga uchawi kwa jina la Yesu. Ninapiga hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Ninatuma moto mara 7 kule kwenye kaburi la bibi yake aliyokabidhiwa. Ule ungo ule kwa kutumia, ninauchoma kwa moto katika jina la Yesu. Kila vifaa anavyotumia kufanya ibada za kichawi leo nachoma moto, nachoma moto, nachoma moto, nachoma moto, nachoma moto, nachoma moto, nachoma moto. Huo uchawi wa kwenye damu, uchawi wa kwenye damu, uchawi wa kwenye ngozi, uchawi wa kwenye mifupa, na uchoma kwa jina la Yesu. Nachoma moto leo, nachoma katika jina la Yesu. Fire kwa jina la Yesu. Achia nafsi yake, nafsi ya miguu njoo kwa jina la Yesu. Wote mliokamata nafsi yake kuitumikisha, kufanyia biashara nafsi yake, leo ninaitoa. Kanisa sema njoo! Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Njoo jina la Yesu. Nyosha mkono juu. Sema asante. Sema asante Yesu.
Asante Yesu, kuanzia leo nakuomba Yesu uingie ndani, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia leo hii na kuomba Yesu uingie ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo sitaki kuwa mchawi wala kuroga wala kula nyama, sitaki kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo sitaki kuwa mchawi wala kuroga wala kula nyama, sitaki kwa damu.
Yesu, tawala akili yangu, tawala hisia zangu, tawala ufahamu wangu, tawala utashi wangu katika jina la Yesu.
Yesu, tawala akili, tawala hisia, tawala ufahamu, tawala utashi wangu katika jina la Yesu.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haya. Sawa. Sara, huyu nataka mwanafunzi au anafundishwa kila siku injili mpaka akue. Sawa? Piga injili mtoto awe mwanao wa kiroho, sawa?